Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiza matangazo yetu, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki, tarehe 29 za mwezi wa 4 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. No, kabla kuenda mbele zaidi ni kwamba Kaziba imeweza kuingia mu mikono ya magaidi wa M23, lakini pia kuna chanzo tatizo ambalo limesababisha mpaka Kaziba kuweza kuangukia mu mikono ya magaidi wa M23. Mapigano yalianza kutarajiwa kupangiwa tokea tarehe 26 mpaka tarehe 27 za mwezi wa 4 2025. Hilo ni swala ambalo tutagusia nini ambacho kilisababisha mpaka Kaziba kuweza kuangukia mu mikono ya magaidi, na hiyo ndio njia ambayo wanataka waitumie kuweza kupanda milima ya juu, washukie Malubarika, wapi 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 Luvungi, na kuweza kupasua njia. So tutazungumza kuhusiana na hilo swala na kile ambacho raia pia wanakuazika na hichi kitendo ambacho kiko kinafanyika na wabunge wa taifa, mawaziri, serikali, vitu kama hivyo. Na pia swala lingine la pili ni serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jinsi imeweza kuwatelekeza raia. Raia wa Kongo wameweza kujigawa. Kuna wale ambao wanatoka Kongo kukimbia Kongo kwenda nje kwa sababu ya usalama, maisha hayaendi, serikali hakuna kitu, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna barabara, hakuna kitu kabisa. Kwa hiyo watu wanachoka, wanaamua kwenda zao nje kutafuta maisha kwa nje. Na kuna wengine ambao wanatoka Kongo kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Hawa watu wawili wako na utofauti sana. Ambao wanakwenda kibiashara wao wapo kimaslahi, na wale ambao wanakimbia manyanyaso na mateso ya nchi, wale pia wako na uchungu zaidi sana kuliko hao ambao wako wanakwenda kibiashara. Na pia ni roho ngumu kufanya biashara DRC. Yeah, ni roho ngumu sana kufanya biashara Mkongo, lakini watu wanakuwa wako wanaenda. Haya mambo mawili makubwa tutakwenda kuyagusia. Najua ndugu zangu kwamba kuna vitu vingine ambavyo tunakaa tunatafakari na kusema kwamba je, tuvizungumze ama tuviache. Na ukiona kitu ambacho mimi sijakizungumzia, ujue kwamba nimeona kina athari kubwa ndani yake, lakini kitu nikizungumza ina maana ni kujaribu kutafuta suluhisho, tufanyeje ili tuweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo karibuni sana kote ambako mko mnatusikiliza. Najua hii leo ya tarehe 29 tunakwenda kumalizia malizia mwezi hivi, na watu ni wengi ambao pia wameweza kujiunga na B1 TV kwa ajili ya B1 TV supporters. Nafikiri mwezi hivi tunakwenda kumalizia malizia mwezi na unajua nini cha kufanya. So Kizabe Ayeba, big up sana. Ejide Kizenga Tembele, big up sana. Na pia Seleman King, the only one king ambaye yuko United States ni Shabani Seleman, big up sana ndugu yangu kwa kazi ambayo uko unafanya juu ya Baraka1 TV. Mia Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu kutoka Afrika Kusini, Akis Kandeke kutoka UK, Da Feza kutoka UK, Dalaitesha USA, Biondo Kilamba Mawe. Biondo Kilamba Mawe kutoka Rapids bwana, big up sana bwana kwa shughuli zote ambazo zinafanyika. Pia mzee wa state ya Maine, big up sana. Na namuona pia Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Dieudonné Mutoto bwana, ndugu yangu, big up sana kwa shughuli yako, kwa kazi yako ambayo unaifanya kwa ajili ya Baraka1 TV. Sio ya kitoto bwana, ni kubwa sana. Kiza Salum Mashaka Ayamba, namuona pia Elisha kutoka Nairobi Kenya na Emmanuel Mwangombe. So hawa ni watu ambao wako pamoja na Baraka1 TV. Na kwa upande wa members ambao wamejiunga kwa zile categories za members, namuona pia J Ramix Bienfait, namuona pia Hussein Matango, namuona pia Alex Jean Pierre, namuona pia Elizabeth Mawazo, Salvador Idi, Mapendo Elias na wengine wote ambao wameweza kujiunga hapa karibuni. Karibuni sana ndugu zangu, na kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na B1 TV, tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo ili uweze kuungana na Operation Saidia Muzalendo, na tembelea pia Baraka1 TV channel 2 ili uweze kukutanana na baadhi ya matukio ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ndugu zangu, No, niwaleteni hili swala hapa. Swala la Kaziba ni swala ambalo liko na ukakasi kidogo. Mzalendo hata siku moja hawezi kushindwa vita dhidi ya magaidi wa M23 kama yuko vizuri. Namaanisha kwamba akipewa kile ambacho M23 iko nacho. Unajua hawa jamaa wana silaha nzito, wana silaha kubwa ambazo sisi wazawaza hatuna. Ushaelewa? Na zile ambazo tuko tunawanyang'anya, ziko zinatuchukua muda pia kujifunza kwa ajili ya kupambana nao, lakini tunawapiga. Sasa Kaziba kama imeweza kuangukia mu mikono ya hawa jamani, kwa sababu tulishiwa na nini? Tulishiwa na soro. Soro ziliisha, kwa hiyo ikabidi vijana waweze kujiondoa kwanza, wafanye kitu ambacho kinaitwa kumwachia kwanza adui kanjia ambako ataingilia, kisha baadaye yaje yafanyike ya kufanyika. Hicho ndo kitu pekee ambacho kiliweza kufanya wazalendo kuweza kuachia njia Kaziba, kwa sababu soro ziliisha, na kama unavyojua soro zikiisha utaendelea kupigana na mawe, na wakati hatupigani na mawe tunatumia ni technology. Kwa hiyo mambo yakiwa yameisha inakuwa haina budi kuweza kujitenga. Sasa hili swala lina wakera wakongomani wengi, linatukera sana kuona kwamba serikali badala ya kusimama kwa ajili ya kupigana ili kusaidia nchi, wao wako wanatia tu akili cessez-le-feu, cessez-le-feu. Wakati Wanyarwanda ambao ni ndani ya M23 na RDF wao wanasema kwamba haka kamuda ambako serikali inazubaa ndio muda wa wao pia kujipanga na kuendeleza harakati zao. Hawawezi kupumzika as long as bado hawajaingia Uvira. Ushaelewa? Yeah. Hawawezi kupumzika as long as hawajaingia Uvira. Nafikiri kwenye habari za moto umesikia baadhi ya maneno, jinsi wako wanaitana Wanyarwanda ambao wako Canada, ambao wako wapi kote duniani. Njooni, njooni, sasa ni muda wa sisi kuweza kuingia na kwenda kuchukua kile ambacho kiko chetu. Ushaelewa? Wanakusanyana ili waje waingie Kongo. Unaona? So mambo kama haya yanakuwa yako na ukakasi. Endapo tutazubaa, tutashindwa kusimama kwa ajili ya taifa hili, basi tutabaki kuwa watumwa milele na milele. Na ndio maana raia wanawalaumu kwanza wabunge ambao tumewachagua. Pia wanailaumu serikali kwa kazi mbovu ambayo iko inafanya. Kwa nini isiwapatie wazalendo silaha? Kwa nini isiwapatie wazalendo risasi? Kwa nini isiwape wazalendo huduma ambayo wanastahili kupewa kwa ajili ya ulinzi wa nchi hii? Embu tusikilize moja kati ya watu wetu ambao wamelalama kwa ajili ya hili swala la wabunge pamoja na viongozi mbalimbali kushindwa kufanya majukumu yao kwa ajili ya kusaidia raia ambao wako wanateseka kuanzia Bukavu, Goma, wazalendo na hali jinsi iko complicated kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tusikilize hili.
Kila territoire, ba kila ville, lakini mpaka leo hakuna, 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 hakuna. Kila mutu ikwake bouche bée, hakuna plaidoirie juu yetu shie benye tunateseka hapa Bukavu mu province ya Sud Kivu, hakuna, hakuna. Hatujue tulichagulaka nani, hatujue tulichagulaka nini, hatujue kama ni bachawi, hatujue kama ni balozi, hatujue kama ni bafanchire, hatujue. Kisha kesho batakuya na milomo mirefu. Si Mungu awasaidie basi mukufe basi tuyue kama hatukwake tena na mwenye anatuteteaka. Si Mungu asikie maombi yenu basi maombi yetu mukufe basi. Muko viongozi yetu kunini? Raia anakufa kama vile nini? Anakufa kama vile panya yenye haina hata mtu mwenye anaweza kuitetea. Menyie muko tu na matumbo makubwa makubwa, mnakimbilia muinchi zingine za batu, mnakimbilia mu mavile zingine zeziko na amani. Kama muko kule hatukatale. Sasa plaidoirie gani yenye muko nafanya juu ya raia ya Bukavu? Muko batu gani? Mukufe, mukufe basi, mukufe, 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 mukufe. Juu na nyie mnapenda tukufe. Mnatudelese.
Naam, baada ya hiyo hapo, kitu kingine ambacho nisema tutazungumza ni kuhusiana na serikali ya Kinshasa. Kinshasa imeweza kuwatelekeza watu. Serikali yetu imetelekeza watu, inashindwa kuwapa watu huduma za muhimu. Niwaambie kitu kimoja tu.
Hivi mnajua kwenye hii mikataba ambayo wamesaini hapa hii makoro ya principe hizi zinasainiwa juu ya partage ya baadhi ya vitu. Kwa mfano Lac Kivu, ile gazi ambayo iko ndani ya Lac Kivu, barrage hydroélectrique ya Ruzizi 1 na Ruzizi 2, sawa? Zile mabaraji tunagawanya kura, lakini depuis tufanye vile Rwanda kura haikatikaki. Sasa si kwetu eske tuko na kura zero. Unaona kile ambacho tunachangia na wenye Rwanda wao wanafaidika nacho, mesie hatufaidiki nacho. Mfano tu hai baraji Inga inaweza kualimenter Afrique Centrale yote. Sawa? Tunauzia moto Burundi, Burundi kura haikatikaki. Tunauzia moto Zambi, Zambi kura haikatikaki. Lakini sie zero. Ushaelewa? Sasa viongozi kama hawa hawako wanaona. Kongo sasa hivi hakuna barabara. Sawa? Sio kwamba tunasema tunazalisha nchi, no, no. Inabidi tu tunaambiana ili tujue kwamba hapa pameharibika, hapa hapa sawa. Kongo hakuna barabara, hakuna umeme, hakuna maji, hospitali ni za hivyo hivyo, hakuna madawa, wanafunzi kusoma ndio hivyo ni shida. Yaani kila kitu ni shida. Sasa viongozi wetu wanaishije? Watoto wao wote wako nje ya nchi, wanasoma masomo za ajabu, wanaishi kwenye nyumba za kifahari, lakini sisi makapuku ndio ambao tuko tunahangaika. Sasa raia hawapendi hili swala. Mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa alikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, na tutumie nafasi na fursa hii ili angalau tumsikilize nini ambacho iko nacho kutokana na hili swala ambalo liko linawakera Wakongomani wengi.
Nasema kweli, aba watu balisoma siasa na wanaipenda nchi yao, lakini si kama vile Kongo, eh? Kongo inatutia muhali yenye hatungelikuwaka hata siku moja, Hata siku moja. Kongo, Rwanda ione sawa Kongo iingie sawa vile mtu anaingiaka muwese Kongo. Vitu vya kulumiza roho, vitu vya kulumiza roho. Kama vile unavyojua Zaire ilikuwa Habyarimana alikuwa sawa vile mtoto wa Mobutu, eh? Bakina Museveni balikuwa sawa watoto mbele ya Mobutu, eh? Rais wa Burundi bakina Ndadaye balikuwa sawa vile watoto ya Mobutu. Hakuna mwenye alilamusha kichwa aseme anaweza chezea Mzaire. Leo Kongo inageuka sawa vile wese, mtu anafanya vyenye anataka. Tunaumia, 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 na mpaka hivi roho zetu haziko bien, haziko bien. Soda wa Mzaire ile wakati alikuwa akifika mungini, mungini yote inatetemeka. Soda amekuja na hana silaha, anaingia mungini hana silaha, iko na kisu yake tu na gudulia ya maji. Kufika kunyumba wanampatia ere zenye atarudia, atamaliza na famie na anarudia tena muka. Hakuna wakati soda alikuwa anazurura na bunduki sawa vile leo, hakuna, eh? Leo basoda wanakuwa sawa njo basivile na basivile wanageuka sawa njo basoda, sababu nchi haina autorite, nchi haina viongozi, hakuna.
Tuliona wakati ya Mobutu hatukuona badéputés mamia maelfu, hatukuwaona. Nord Kivu na Sud Kivu tulijua député mumoja Remi Kalegamire, huyu wa Ijwi. Tulijua majoro ni mumoya, ni Abunwasi. Hatukujua ba majoro karibu maelfu na maelfu, bacolonel maelfu na maelfu, bagenerale maelfu na maelfu mu pays moya, hatukujua wabile. Leo na kucommune kuzone nako kuna kuonekana badéputés ba provincial, badéputés provincial, kunaonekana ba ministre. Ah, ya. Mungu atusaidie jameni, Mungu atusaidie vraiment. Mungu atusaidie tupate mtu wapi mwenye atajitokeza anasema hii yote yenye bakongomani wanapitia tangia leo imeisha na haitakuwaka tena. Mpaka commandant wa la police ageuke volume arme wa usiku. Colonel anatosha maarmes anapatia groupe za baraia, muende muibe fasi fulani. Munasikia Goma ba 40 voleurs baliua watu kiolela. Ni bacolonel njo bako banatosha maarmes banabapatia, mwende muibe mulete tugabulane. Ile yote liletwa na nini? Hatuna gouvernement yenye iko na suivi, hatuna, hatuna. Wewe uniambie Papa Rajabu, uniambie mungini sawa vile Bukavu kwenye président wa parlement ametokea, amezaliwa, barebelles baingie mungini na président wa parlement anyamanze kimya, anyamanze kimya. Président wa Sénat mwenye amekula mandat yote anaimaliza, ananyamaza kimya, eh? Kisha mnaniambia aseme Kinshasa tuko na gouvernement, tuko na gouvernement. Iko wapi? Iko wapi? Ukiangalia ule Kamerhe njo alikuwa professeur wa Kabila, wa Joseph, hawezi mkosea Joseph. Joseph ni rafiki yake. Si Kamerhe yenjo balituma Goma mu Avenue 6 kwenda kubeba Olive Lembe aenda kwa bibi ya rais. Unaweza tumana mwenye haiko rafiki yako, eske atamtrahir? Sana jua kwenye utajiri yenye iko nayo ni sehemu yenye inatokea kwe kukabila, na wale bakina Lukwebo ni vile vile. Na njo maana uko nakutana watu wanasumbuka, watu wanateseka, bale bajamaa wananyamaza kimya, vichwa vya watu vinakatika, habajali, habajali juu bako nyuma ya rébellion. Bale njo ba fondateur ya M23 ni bale gusudi basitokake mu pouvoir, njo ba fondateur, njo ba fondateur ya hii rébellion yote, bakina Kamerhe, bakina Balamage, bakina nani, bale bote ni njo ba fondateur ya M23, na njo maana bananyamaza kimya. Sa président napanga banapangua, sa président napanga banapangua, sa banapanga juu njo benye bako kusource kwenye nguvu pumo ya gouvernement kwenye iko, njo benye bako pale, eh? Njo benye bako pale. Na président wa batu atasema nini? Ni civil. Kujeshi njo benye bako, mu ministère njo benye bako, musena njo benye bako, Muparlema njo benye bako tutapumulia wapi? Njo maana tuko tunabembeleza bazalendo vraiment, tunamubembeleza Yakutumba, tunamubembeleza Foke Mike, tunamubembeleza Maheshe, tunabembeleza bale bengine benye bako kule Uvira, bale bote benye benajua kama tunapambana juu ya nchi yetu, basiangalie FARDC, basiangalie, basimame bapigane, basimame bapambane kusudi budongo yetu itoke mu mikono ya Banyarwanda. Hii yenye huyu kijana wetu iko anasema kwamba bakimaliza kukamata Bukavu na Goma njo bazungumuze na gouvernement. Na mie niko nyuma yake, na nilisema tena jana nikasema ya kwamba bagombanishe, bakamate Bukavu, bakamate Goma na hii lake Kivu kuanzia Bukavu mpaka Goma ikuwe sécurisée, sababu lake Rwanda haina lake, lake ni ya Kongo. Wakati ya Zaire tulikuwa na 5 metre nchi kavu Rwanda, tulikuwa tunafika Rwanda tunapanga vitika, tunaenda kuuzisha vitika yetu, tunavipanga kwenye tunavipanga ni Kongo njo tulikuwa tunasema kwenye mai inafika inapiga zorube inaifikisha ni fasi yetu. Hakuna siku balibishana na si aba Gros Michel wakati wanakamata pei ya Rwanda njo banatuharibishia mazingira. S'il vous plaît, Papa Rajabu, hii malalamiko yote Mungu akutie nguvu na Mungu akupe uwezo wa kuitetea. Na nilisha kuamini sana uko mzalendo kweli kweli, mwenye hauna talukumba juu mtu anajulikaniaka katika masemi yake. Mimi nakuamini kuwa uko patriote. Na hivi sasa, ndugu yangu, wazalendo basimame kabisa, bale benye bako ngambo ya Walikale, bako Bunyakiri, benye bako Butembo, benye bako fasi yote kwenye mzalendo iko, ajue ya kwamba pei yetu balishaka iuzisha, na benye banaiuzisha ni bale ba député national, ba député provincial, bale ba gouverneur, njo benye banauzisha hii pei, balishaka iuzisha. Inafaa tuigombanie mpaka tuitoshe mikono ya wale watu babaya. Benye banaomba baombe Mungu juu ya pei yetu itoke mikono ya watu babaya, na benye banapigana kwa masasi, na benye banapigana kwa mikuki, na benye banapigana na shoka, na benye banapigana na fimbo, basimame bapambane na maadui wenye wanavamia nchi yetu kusudi itoke ndani ya mikono ya watu wabaya. Asante sana kwa ndugu zetu wanaonisikiliza na wale ambao nimesikia. Mungu awatie nguvu, tuendelee kupambana, tuseme juu ya nchi yetu na Mungu ataitetea. Mubarikiwe sana.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii. Tukutanane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Saa 9 tutazungumzia kuhusiana na jinsi Wanyarwanda wako wanaitana, Watusi wanaitana, wakusanyane ili waje wavamie Kongo upya. Wao wanasema kwamba masuala ya CCLF ndio muda ambao wao wanatumia ili kuweza kuendelea kuchukua maeneo mbalimbali. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni Baraka1 TV.